Yaani kwa nia njema kabisa, maanake wakati mwingine unajua Tanzania ukizungumza ukweli unaonekana mtu sio, lakini bila kupepesa kumleta mwalimu Roman, management ya Yanga ilifanya mistake moja kubwa sana.
Unaonekana mtu sio.
Yanga ilipokuwa imefikia ilikuwa inatakiwa ilete mwalimu mwenye profile kubwa, ambalo si mwalimu wa kuja kutengeneza CV Yanga Afrika, ni mwalimu wa kuja kuipa mataji, kuivusha na kuipa mataji ya Afrika.
Kuivusha kabisa. Hili la kocha Romain Folz kuondoka pale klabu ya Yanga, wewe kwa upande wako kama legend wa klabu hiyo umechukizwa ama umefurahishwa pia, na pengine unaamini kocha yule kweli hakuwa na uwezo ama pengine labda amekutana tu pengine na Yanga ya misimu minne bora, pengine wachezaji wamechoka na nini, ama unaamini nini katika Romain Folz?
Kwanza mimi naweza nikasema naweza nisieleweke kwa watu na akili mimi mwenyewe yani. Kuzungumza ukweli nadhani kunawasaidia hata viongozi.
Ndio.
Nadhani viongozi wa Yanga kwanza walifanya kosa. Walifanya kosa la si kosa kufanya kosa, kosa kurudia kosa.
Ndio.
Walifanya kosa kumleta mwalimu Folz. Malake ujue Yanga ilipokuwa imefikia walikuwa wanatakiwa waangalie tunamleta mwalimu wa aina gani, mwenye profile gani.
Ndio.
Malake Yanga ilipokuwa imefikia ni ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, kwenda kufanya vizuri kimataifa. Sasa inatakiwa ulete mwalimu mwenye profile kubwa ambalo unajua huyu mwalimu ana experience na soka la Afrika, ana uwezo wa kuleta mataji kwenye klabu yetu.
Kubwa zaidi ya klabuni ya.
Sasa ujue kitendo cha kwenda kumleta mwalimu Roman walishafanya kosa. Maanake ni mwalimu alikuwa anataka kwenda kuja kutengeneza CV Yanga Afrika. Ni mwalimu
Na wakati Yanga sio klabu ya kutengeneza CV.
wakati Yanga ilipokuwa imefikia sio klabu ya kwenda kumpa mwalimu kutengeneza CV yake. Kosa la pili walilolifanya baada ya kumleta mwalimu, nadhani kwanza walikuwa wanatakiwa wangemwachia angalau hata miezi 6 afanye tu kazi
Afanye tu kazi bila kuingiliwa, bila kubugudhiwa.
bila kuingiliwa, bila kupewa pressure aina yoyote. Alafu hapo sasa ndo wangekuja kuangalia hii huyu anaweza akatuvusha kweli au namna gani.
Sasa kwa wakati huu Bakari Malima, unahisi kwa kipindi hichi vilabu vina uchu na mataji kufika mbali, mashabiki wana kiu, nafikiri ilikuwa ni kazi rahisi klabu ya Yanga kumwamini kocha na kumpa kipindi cha miezi 6. Nakumbuka pia Nasreddine Nabi aliomba apewe muda, watu wakapiga kelele, makelele akawa mengi baada ya Yanga kutolewa na Rivers United ya Nigeria. Lakini baadaye huyu Nasreddine Nabi ndio alikuja kuwa kama mfalme, wakamuita profesa. Sasa wewe unadhani huyu Folz alitakiwa kweli kupewa miezi 6 na ilikuwa inawezekana?
Ndicho nilichokuwa nataka nirudi huko huko, kwamba tumwangalie Nabi hata alivyokuja. Ilifikia muda watu Nabi wakawa hawataki kumuona kabisa yani. Lakini baadaye Nabi akaja akaimbwa sana yani.
Profesa.
Ndio maana hata nilikuwa nasema ujue viongozi wa Yanga walishafanya makosa ya kumleta mwalimu ambaye anakuja kutengeneza CV Yanga Afrika ndani ya klabu.
Ndani ya club.
Sasa walichokuwa wanatakiwa wangempa muda, alafu waangalie baada ya muda huyu kweli anaweza akatupeleka tunapopataka. Baada ya hapo kama itaonekana kama imeshindikana ndo wangemuondoa. Ila kusema kwa sasa hivi kwamba labda mwalimu Roman alikuwa afai au anafaa, utakuwa ni unamhukumu, utaangalia ni na mechi alizoiongoza Yanga Afrika.
Utakuwa unachelea.
Maana takriban Yanga imecheza karibia mechi 6, imefungwa mechi moja. Ila yote kwa yote, kwa kuwa imefanyika mabadiliko, sasa wanachohitajika nadhani kukifanya kuangalia klabu yetu, malengo yetu ni nini.
Kwa sababu kocha Romain Folz wewe umemuona kwa hizo hizo mechi chache alizohudumu ndani ya klabu. Lakini wewe Yanga unaijua toka way back huko. Unadhani kwa walimu waliopita mpaka ujio wa Folz, Yanga inafanana na Yanga ama wewe uwezo wa kocha Folz unauzungumzieje? Japo umesema pia utashindwa kumzungumzia sana.
Ndio nasema ujue Yanga walishafanya makosa. Maana Yanga ilipofikia sio kuleta mwalimu ambaye anakuja kutengeneza CV Yanga Afrika. Walikuwa wanatakiwa walete mwalimu kaliba ya Ibenge, walete mwalimu kaliba ya kama wakina Gamondi, wakina Nabi, Ambao ukija kaangalia maprofaili yao, CV zao ni kubwa Afrika, ni walimu wa mataji.
Nabi mwenyewe.
Ndicho yani kilichokuwa kinahitajika, yani kuleta mwalimu wa type hiyo. Manake labda leo Yanga Afrika wangemchukua mwalimu kama Ibenge, nadhani wasingekuwa na haraka ya kunani ya kumuondoa. Maana ni mwalimu kwanza ambaye ana profile kubwa, ni mwalimu wa mataji na uhakika angefanya yani kazi yake barabara. Lakini sasa kwa kuwa walishamleta mwalimu ambaye anakuja kutengeneza CV Yanga Afrika, ndicho kosa walilolifanya yani.
Kwa hiyo katika hili Engineer Hersi Said kama rais wa klabu hakwepi lawama, haondoki kwenye mtego wa lawama.
Yaani kwa nia njema kabisa, manake wakati mwingine unajua Tanzania ukizungumza ukweli unaonekana mtu sio, lakini bila kupepesa kumleta mwalimu Roman, management ya Yanga ilifanya mistake moja kubwa sana.
Unaonekana mtu sio,
Yanga ilipokuwa imefikia ilikuwa inatakiwa ilete mwalimu mwenye profile kubwa, ambalo si mwalimu wa kuja kutengeneza CV Yanga Afrika, ni mwalimu wa kuja kuipa mataji, Kuivusha na kuipa mataji ya Afrika.
kuivusha kabisa. Sasa ameondoka Romain Folz, amefurushwa tu mara baada ya kipigo kutoka kwa Silver Striker. Aliletewa assistant msaidizi wake ambaye ni Patrick Mabedi. Ni the same Romain Folz kwa sababu naye bado anapia kama assistant anapotoka ametoka tu national team ya timu ya Malawi. Vipi kwa upande wa huyu ambaye kwa sasa anahudumu kama caretaker na ametangazwa kama kocha mkuu wa muda wakati mchakato ukiendelea? Vipi kwake yeye Mabedi, una imani naye ama bado engineer hakwepi mtego wa lawama?
Ujue kwanza umeongea kitu kimoja kizuri sana. Ujue mwalimu Patrick Mabedi, mimi bahati nzuri nimecheza naye South Africa.
Ala, safi sana.
Yeye alikuwa Kaizer Chiefs, mimi niko Valley Professional.
Ala, ndio.
Ilikuwa 97. 97 kama sikosei. Kwanza alikuwa ni mchezaji mmoja yani mzuri sana. Ila pamoja yeye ujue alikuwa Kaizer Chiefs. Ujue Kaizer Chiefs kwa South Africa ni kama unavyoiongelea Simba au Yanga.
Au Yanga, ndio.
Na mimi nilikuwa Valley Professional. Valley Professional kwa South Africa ni kama vile unaizungumzia Dodoma Jiji au Namungo, Wale walikuwa ni mastaa.
au Namungo Pamba Jiji, kaliba ya timu hizo.
Wakina Patrick walikuwa ni mastaa.
Na wanacheza timu kubwa.
Wanacheza timu kubwa. Kwa maana hiyo bahati nzuri mimi namuelewa. Amecheza mpira kwa kiwango cha hali ya juu. Na bahati nzuri baada ya kuingia katika kazi ya ualimu amefikia paka level ya kufundisha national team. Kwa maana hiyo yani kitu ambacho naweza nikasema anaweza akaisaidia Yanga Afrika kwa sasa hivi, kama hata wataleta mwalimu mwingine mwenye profile kubwa kabisa, lakini mwalimu Patrick aendelee kuwepo kama assistant.
Mabedi Yani ni mtu sahihi,
ni mtu sahihi ili hata mabadiliko yoyote yakitokea, mwalimu Patrick anaweza akaokoa jahazi.
Na wana kibarua Jumamosi dhidi ya Silver Striker. Wako nyuma ya bao 1-0 na Yanga hii ni kama mashabiki pengine wameanza kutokuiamini, japo wanaamini watapindua meza. Wewe maoni yako ni nini kuelekea mchezo huu? Unaiona Yanga ikipindua meza kweli ama bado kibarua wanacho kwa jinsi ulivyowastadi wa Silver Striker?
Kwanza kabisa bahati nzuri nimesikia jana kuna tamko limetoka kwamba hiyo mechi itakuwa Haina kiingilio.
haina kiingilio.
Kwanza labda mimi ushauri wangu mkubwa ningewaomba viongozi wa Yanga kwa sasa hivi akili yao kubwa kabisa waiwekeze kwanza kwenye pitch. Waachane na vitu vya nje ya uwanja, labda washabiki sijui nini, waachane navyo. Nguvu kubwa waiwekeze kwenye pitch, Wahakikishe wanakaa na wachezaji wawaambie kabisa jukumu lenu la kwanza si ligi ya Tanzania bara.
ndani ya pitch.
Jukumu lenu la kwanza tulilowasajili ni kwenye hii michuano ya Afrika. Endapo hamtatuvusha kwenda kwenye group stage, hamtaeleweka. Kikubwa zaidi inatakiwa mpambane muingie kwenye group stage, alafu mechi za ligi kuu Tanzania bara iwe ni ziada tu. Na kwa kuwa tumemleta mwalimu mpya, inachotakiwa sasa, kama kulikuwa labda kuna vitu vya hapa na pale vinaendelea, hivyo tuachane navyo. Timu isimame ipambane kwenda kwenye group stage. Alafu kuhusu labda hawa swala la mashabiki ndio lipatie pembeni, maanake ujue msije mkawekeza akili kubwa kwa washabiki mkaacha kuwekeza nguvu kubwa Kwa wachezaji wapambane ili kuivusha Yanga, manake timu wanaocheza nao si timu mbaya. Silver Striker nadhani ni timu nzuri. Ukija ukaangalia wanaposesi mpira, wanacheza mpira. Sasa inachotakiwa ni kuwekeza akili kwa wachezaji. Kama Silver Striker wanakimbia kilomita 5, nyinyi inabidi mkimbie kilomita 15.
Ndio, kuwazidi 10 mbele.
Kuwazidi 10 mbele. Ili goli waliotangulia kulipata kwao sisi tupate zaidi ya goli 2, goli 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na naweza nikasema sio mbaya kuiga kitu kizuri. Unaweza ukasema kama najishusha, lakini natakiwa Yanga Afrika kwenye hii mechi ya Jumamosi waende na kauli mbiu ya Simba, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kuna kitu umeongea kama mwalimu, nimejaribu kung'amua hapa kwamba tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Yanga wamefocus zaidi na mashabiki kuliko maandalizi ya ndani ya pitch. Lakini ukirudi katika uhalisia, Yanga inaonekana wenyewe wanawahitaji zaidi mashabiki kuliko hata maandalizi yao ya ndani ya pitch, japo najua ni kazi ya benchi la ufundi. Kwa sasa wanawaita sana mashabiki waende pale Benjamin Mkapa, ndio wanatoa hata viingilio na wanafanya bure. Hili lina maana gani wenyewe kuona kwamba bila mashabiki sisi hatutoboi? Wakati huo pia wote tunafahamu shabiki ni mchezaji wa 12. Ni kweli kwamba Yanga pengine bila mashabiki ili mbunge watoboi?
Uje wasiwasi wangu unakuja kwenye hizi mechi za bure, utawakosa baadhi ya washabiki ambao kila mechi piga ua lazima waende uwanjani. Piga ua lazima waende uwanjani.
Yaani kwenye hizi issue za bure bure kuna wakati itawagharimu Young Africa kwa sababu watawakosa wale watu muhimu ambao kila mechi wanakwenda, watawapata wale wa bure wa siku moja.
Manake ujue, natolea mfano kama hii mechi ya Jumamosi ambayo imetangazwa bure. Kuna ndugu yangu anatakiwa atoke Mwanza.
Ndio.
Kuna jamaa kwa ajili ya kuja kuipa support Yanga Afrika na ni supporter kubwa, na akija uwanjani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 yeye ni oya oya.
Na ni supporters kweli kweli hao. Yeye ni oya oya tu.
Sasa kwa hili tamko lililotoka kwamba hakuna kiingilio, mtu wa Mwanza, mtu wa Mbeya atarudi nyuma, ataona naweza nikapoteza gharama zangu kwenda Dar es Salaam na nisiingie uwanjani.
Automatically umemvunja moyo. Kuta uwanja umejaa vurugu na fujo.
Takwenda uwanjani, uwanja umejaa au kutakuwa kuna vurugu. Sasa watu walioingia bure wengi wao unakuta yani wanakwenda kushangaa tu pale uwanjani, sio watu wa kwenda kuishangilia timu. Lakini kama wataishangilia timu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 inaweza ikawa na impact na manufaa zaidi kwa Yanga Afrika. Lakini kama wataingia kwenda kushangalia tu uwanja, kwenda kushangaa tu jezi au kwenda kumshangaa tu Pacome, hawatakuwa wameisaidia timu. Maanake itabidi sasa urudi nyuma kuwakumbuka wale watu wako ambao huwa wanakuja timu inapokuwa na matatizo, timu inapokuwa na raha, wao lazima waje uwanjani.
Ndio. Kwa hiyo katika hili nalo kuna namna moja ama nyingine uongozi wa Yanga pia wamekosea, wamepuyanga.
Mimi ndio nasema ujue, kama labda kungekuwa kuna ushauri wanahitaji, labda kwangu mimi ningewashauri badala labda kiingilio kiwe shilingi 5,000 wangeweka shilingi 2,000. Badala kiingilio kile cha shilingi 10,000 wangeweka kiingilio cha shilingi 5,000.
Kikawa shilingi 5,000.
Maanake kuna siku ujue haya, ujue kwa sasa hivi yani ujue inabidi tusidanganyane. Yanga Afrika kwa sasa hivi level iliyokuwa imefikia sio ya kwenda kuiona uwanjani bure. Kwanza piga ua kwa stage iliyokuwa imefikia Yanga Afrika, mtu wa Yanga damu lazima angeenda kuisapoti timu kwa kujua kabisa hii ndio mechi yetu ya kufa na kupona.
Timu ina vikombe 4 vya ligi vya FA, vimemfunga mtani mara 6. Ni timu ambayo kama unavyozungumza kwamba mashabiki sisi klabu letu ni kubwa, lina miaka zaidi ya 90, kwa hiyo sio klabu ya kuonekana bure bure.
Ndio maana yake yani ujue sasa, hebu leo tuchukulie mfano Pacome anakaribia kwenda kombe la dunia. Hivi leo kweli mtu anaenda kumwangalia Pacome bure? Inatakiwa uwape thamani wale wachezaji, uipe thamani ile klabu. Maanake ujue hii mambo ya kutangaziana bure itafikia muda huko mbele ya safari tunaweza tukajilaumu. Ujue kwa kuwa watu ulishawazoesha bure, kuna mechi inaweza ikaenda Yanga paka labda robo finali, nusu finali, klabu bingwa. Unawahitaji sasa wapenzi na umeshatangaza viingilio
Na wenyewe wamezoea bure,
watu wameshazoea bure, watu wanaweza wakanyuti.
Na wewe hutaki tena kufanya bure.
Watu wanaweza wakanyamaza kimya wakasema naweza nikakata tiketi alafu zimebakia siku mbili au siku moja, uongozi ukatoa tamko kwamba hakuna kiingilio.
Uongozi ukatangaza bure. Ni bure. Mtihani.
Sasa mwisho wa siku unaweza ukajikuta unakosa mapato, unakosa watu uwanjani, kumbe kosa ulishalifanya toka kipindi cha nyuma.
Wewe mwenyewe.
Ndio maana naendelea kusisitiza yani.
Na mashabiki wenyewe wameonekana kupokea sana bure, kufurahishwa na bure kuliko kulipa viingilio. Wewe ni mtu ambaye unaipenda Yanga, umeitumikia Yanga, unaongea nini na wa mashabiki ambao pengine wenyewe bila bure hawatoboi?
Mimi nasemaje, ujue kwa mpira sasa hivi ni gharama. Kwa nini yani kama miezi miwili iliyopita, miezi mitatu iliyopita, kulikuwa kuna matamko yanatoka tofali la ubingwa. Hiyo yote ni kwa ajili wanahamasishwa wanachama walipie kadi zao ili klabu ipate mapato, ilete wachezaji bure na ni wachezaji wenye gharama, wachezaji wazuri.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa leo tukienda na bure bure hii, mwisho wa siku klabu kuna muda inaweza ikafika haina pesa, haina mtu anaona haina
Na ishatokea Yanga ya bakuli.
mtu anaona kuna haja gani mimi ya kukata nani kadi ya wanachama wakati nataka kuichangia klabu yangu, watu wanaambiwa waingie mpirani bure.
Waingie mpirani bure.
Sasa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie, yani vinaleta faida au vinaleta athari.
Kwenye